Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.
Hapo mbele.
Thank you, Jesus. Okay, namshukuru Mungu kwanza kwa sababu tumekuwa na vipaji vingi sana. Kuna kitu ambacho nilikuwa naambia wenzangu sana ni kama sio kama mtu atakuwa mshindi that means anajua kuliko wengine. Kuna muda tu Mungu anamchagua mtu anasema this season ni ya kwako. Na namshukuru Mungu sana kwa hiyo. Pia namshukuru Mungu sana kwa majudges kwa kazi nzuri ambayo walikuwa wanafanya. From the beginning, Salama, she was a tough person. Nilikuwa namuona kwa TV, a tough person, but I don't know why she loves me. But namshukuru Mungu sana for all the judges, Mama Rita, for this opportunity. This was a dream to me, and then it is my first time kuingia kwa Bongo Star Search and winning is such a beautiful thing. Namshukuru Mungu sana. Na sifa ziende kwa mwalimu wetu Peter Msechu kwa kazi nzuri ambayo amefanya. And lastly, I want to thank all my fans. I love you. I love you. Thank you so much. Thank you so much. And all the people that are watching from home, Congo, nawapenda sana. And this amazing woman, siwezi shindwa kumshukuru. She's my prayer partner. Tunaomba sana pamoja. So, nashukuru Mungu kwa kunipa mama ambaye anamjua Mungu sana. Eti baby kweli usiponiona pumzi na banana. Eti baby kweli, I love you boy. Thank you so much. I love you all.
Thank you. Naomba mpatie microphone Diamond, please. Yes, nina swali la kumuuliza Diamond. Je, wale wawili ambao umewaona una interest ya kuwasign Wasafi ni top 2 ya Bongo Star Search?
Kiukweli, kusema ukweli wa Mwenyezi Mungu, wale wawili ambao nimeona nilikuwa natamani kuwasaini ndio hao wawili.
After party itakuwa warehouse hapa hapa huko ndani. Mnakaribishwa sana. Asanteni kwa kuichagua Bongo Star Search msimu wa 15. Ikumbukwe mshindi wa kwanza amejishindia milioni 20, lakini pia anapata nafasi ya kurekodi Empire Studios na pia mambo mengi ambayo tumeyasikia, trip ya South Africa na mengi. Na mshindi wa kwanza, one more time ladies and gentlemen, the winner is Moses Luka. Until next season, my name. Good night, everybody.
Congratulations. Ehe, tumebaki na washiriki wawili. Pata shika nguo kuchanika. Naiomba meza kuu kwenye stage tafadhali. Naiomba meza kuu kwenye stage. Naomba bahasha za mshindi wa kwanza na wa pili tafadhali. Bahasha za mshindi wa kwanza na wa pili. Ehe, na mshindi wa kwanza. Sasa hii ya mshindi wa pili sidhani kama tutaitumia. Nampa Diamond kwa ajili mgeni rasmi. Please do us the honors. Ututajie mshindi wa Bongo Star Search msimu wa 15. Tafadhali zingatia unapotoa karatasi usionekane. Madam Rita, naomba umpe microphone. Wanachungulia hapo. Na mshindi wa Bongo Star Search msimu wa 15.
Kazi ngumu sana. Sasa nishikaje Mungu wangu?
Kabla hapo, sorry, naomba judges kwenye stage tafadhali. Judges kwenye stage kabla hatujataja mshindi. Please, Salama Jabir, Pastor J, this is your work. Please, this is your work. Ni kazi yenu. Nyinyi ndio mmesababisha tumefika hapa leo. Please. Kwenye stage. Esukizi, naona umeamua kwako. Haina noma. Haya. Bismillah.
Wallahi wewe ni mgumu. Na mshindi
Chungulia alafu utaje. Na mshindi wa Bongo Star Search msimu wa 15
ni
East Africa.
Moses.
Naomba bahasha. Wewe unamtaja mshindi wa tatu. Na mshindi wa tatu kwenye Bongo Star Search Season 15 Beyond Borders ni
Martha Maya from Uganda.
Thank you. Martha, asante sana, hongera sana. Niwakumbushe washiriki wote hao wanapata kilo 20 kutoka Bwana Sukari, lakini pia wanapata kujienjoy kwenye boat cruise ya Trans Africa Shipping Company. Na mshindi wa tatu atapata milioni 1, ndio Martha May, wa pili atapata milioni 3, na mshindi wa BSS msimu wa